Mashabiki wampa za uso Tunda jamani, wamemshambulia kweli kweli na kumwambia na kumplease na kumwomba kama hawezi kumlea huyo mtoto basi amrudishe kwa Chimama, amrudishe kwa Wema, kwa sababu mtoto mwenyewe kwa Wema alikuwa anajiachia, bana, alikuwa anacheza vizuri, alikuwa anadekezwa mtoto, wala hakuwa kifokewa fokewa. Wema Sepetu kwa kweli sharap kwake na mapenzi kwa watoto kinoma yani, mpaka watu wakawa wanasema jamani, tunakupenda Wema kwa sababu mtoto licha ya kwamba ni mwanaume wako, lakini unamchukulia kama ni wako na vitu vingine kama hivyo. Na ndio kitu ambacho kilimfurahisha hata Tunda, akajikuta akisema kwenye ile interview kwamba hana shida na Wema Sepetu, tena anafurahi kwa namna ambavyo amemfanyia birthday party mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, Tunda ameonekana kama anazingua hivi, unaelewa, kuhusiana na malezi ya huyu mtoto na kadhalika. Amekuwa akimsema sema sana, jambo ambalo mashabiki wamelijia juu na kumwambia kama huwezi kumlea huyu mtoto basi mrudishe kule kwa nani, kwa Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu yani hatukuwahi kusikia akimfokea. Utaona tu anacheza cheza naye, anacheka cheka naye, na yeye alishaanza kumzoea na mambo mengine kama hayo. Huku wengine wakidiriki kusema, kumwambia kwamba yani ukijiluga tu siku ukamtoa huyo mtoto hapo ukampeleka kwa Wema, huyo mtoto ni lazima atagoma kurudi tena kwako, kwa sababu watoto anaweza asiongee, lakini kuna vitu ambavyo bado yani mtoto anaelewa zaidi, unajua, kwa kuona, Yes, kuliko hata kusikia. Kwa yani akiona tu mambo hayaeleweki eleweki, kuongea hawezi, basi akitaka kurudishwa tu lazima tu atalia. Kwa hiyo mtoto anaweza asirudi tena kwako, kwa sababu mtoto siku zote anapendaga mapenzi, sio kumfokea fokea wala nini. Kwa hiyo ngoja tuangalie mwisho wake, lakini wewe mwenyewe unaelewa, nilikusogezea story hapa namna ilivyokuwa Wema Sepetu alivyokuwa anamlea yule mtoto vizuri, na hiyo yote ni kwa sababu Tunda aliamua kumpeleka mtoto kwa baba yake baada ya Tunda kupata msiba na kuweza kusafiri kule kuelekea uko kwao mkoani kwa ajili ya mazishi na mambo mengine kama hivyo. Sasa kwa kuwa yeye na Whozu baba wa mtoto wake wamekorofishana tu kimahusiano, lakini wako wanalea mtoto pamoja, kwa kaona ni vyema tu nimpeleke kule, afu ukizingatia sasa hivi anaishi na Wema, anaishi na mwanamke, kwa mtoto wangu hatopata shida ya malezi. Na ni kweli Wema Sepetu alimpokea mtoto vizuri na akamchukulia kama mtoto wake kabisa bila ya shida yoyote, na yale malezi aliyokuwa anampatia Lora na kujitoa kwenye birthday yake ni kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi sana. Alivyokuwa anamtreat, anamwandaa, anampeleka shule na vitu vingine kama hivyo, wengi sana viliwapendeza. Sasa mama aliporudi, mtoto ilibidi arudi kwa mama. Sasa mara baada ya kurudi kwa mama, kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa, yeye mwenyewe Tunda anakuwa akizishare. Of course anaona ni kawaida tu kwa sababu yeye ni yeye na mtoto wake wanaongea, wanacheka, wanafanya nini, lakini kwa upande mwingine imekuwa ikiwaumiza mashabiki kwa sababu ni vitu ambavyo yani hawapendi kuviona, na ukizingatia kwa Wema Sepetu alikuwa amfanyii hivyo mtoto. Kondo hivyo bana. Kuna video hizi hapa ambazo Tunda aliweza kushare kupitia kwenye page yake, zinamuonyesha huyu mtoto Lora akiwa anachora chora. Unafahamu tena watoto utoto unavyokuaga shuleni kule wanafundishwa kuchora. Kwa hiyo akishika tu penseli hata ukutani. Kwa hiyo ambaye unanisikiliza bila shaka kama unaishi na watoto unaelewa ninachokizungumza. Yaani kwamba ukutani tu unakuta mtoto kachora chora kafanya nini, sasa iko kitu ndo kinamboa, kilikuwa kinamboa Tunda na kujikuta akimfokea mtoto mpaka anataka kulia. Na kitendo ambacho kimewakasirisha wengi sana na kumwambia jamani we bora umrudishe kwa Wema, kashazoea kule kwa Chimama anachora tu, anachora mpaka basi bana, anamchora mpaka manunu, mrudishe tu kwa Wema wetu na mambo mengine kama kwa alivyoonekana pale, kwa sababu anakatazwa lakini bado anaendelea kuchora. Kama ukitazama huo ukuta hapo namna ambavyo unachorwa hivyo na vitu vingine kama hivyo, ni kitu ambacho yeye sasa hakukipenda, akajikuta anamfokea kama tu kumfokea mtoto. Sasa hizo posti bana zimekamatwa na waja bana wabongo, wakaona tuwezeke kikaoni hapa tuone ni namna gani Tunda anatufanyia hivi. Ni hivi unadhani Wema akiona hivi atajisikiaje wakati alikuwa anamtreat vizuri kweli kweli? Ni sawa mtoto si kwamba hawezi kufokewa ama hawezi kusemwa, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo unatakiwa, yani kama kumsema nini, yani kuna vilugha lugha tu vi polite language unatakiwa uongee naye huku unamkanya nini, lakini sio kwamba hiyo unamfokea na hivyo. Sasa watu wakaja waka comment bana, nami nakupitisha tu kwenye comment ili ujue watu kile walichokizungumza mara baada ya hizo video ku trend huko. Huyu hapa aliandika, kazoea kwa Chimama, we chora tu mami, tutanunua kingine, mchore mpaka manunu. Yani kwamba ameshazoea kufanya hivyo kwa Chimama ambaye ni Wema Sepetu. Kwa akaambiwa hapa we chora tu, tutanunua na kingine nini bana. Lakini mwingine akasema kwamba huku kuchora huku sasa hivi anyway, Mwingine alicomment akasema hapa, yani hapa anashindwa tu kusema kichwa kikubwa kama cha babako. Yani katika harakati za Tunda kumfokea mtoto alimwambia kichwa kikubwa. Sasa ndo watu wanasema yani hapo umesahau, yani umeacha tu kumwambia, yani umemsitiri tu Whozu, sababu ungemwambia kichwa kikubwa kama baba yako. Lakini mwingine akacomment akasema akitoka hapo kwenda kwa Wema hatorudi. Wema muda wote utasikia Lola wa nani huyo? Chum dadi, haya ndio chum mami we, yani lakini huku mitusi ya ukweli, yani du Wema fata mwanao tu, unaona? Yani kwamba unapomfanyia huyo mtoto hivyo, siku ukamtoa hapo ukampeleka tena kwa Wema Sepetu, huyo mtoto hatorudi, kwa sababu Wema muda wote anamtreat mtoto vizuri. Utasikia Lola wa nani huyu, chum dadi, njoni chumu na mimi, yani vitu kama hivyo. Lakini kufokewa fokewa huku, yani mtoto anakuwa anasoma pia mazingira. Mbona alivyokuwa kule nilikuwa sifokewi, ila nikikaa huku kwa mama anakuwa anafokewa, inakuwaje hapa? Lakini huyu akacomment akasema jamani, mrudisheni huyu mtoto kwa Wema, mbona mnamlea kigaidi, naombeni mturudishie mtoto wetu kule. Mwingine akacomment hapa akasema Wema kamdekeza huku anajionea utumwa tu, yani kwamba Wema Sepetu amemdekeza huyo mtoto kiasi cha kwamba huku anaona kama haelewielewi. Lakini mwingine akasema kwamba ukimaliza kitanda tafuta ukuta, friji, milango, mama uchore. Uchore, yani uchore, usikae bure. Kwa wengine wanamwambia kwamba endelee tu kuchora. Lakini huyu akacomment akasema mrudishe tu kwa Wema, amdekeze, yeye hawezi kudekeza. Yani Tunda ni kwamba hawezi kudekeza. Kwa hiyo amrudishe tu mtoto kwa Wema Sepetu ili Wema Sepetu amdekeze vizuri. Lakini mwingine akasema mpe mtoto daftari achore jamani. Ehe, hata kuwa mbunge wetu wa baadaye huyo. Mwingine akasema jamani msimfokee Lora. Msimfokee Lora. Huyu anasema au mrudishe kwa mama mkubwa Wema. Yani umrudishe tu huyo mtoto. Lakini mwingine akasema Tunda iko ni kipaji, yani kwamba nini iko ni kipaji. Kwa hiyo kama ameanza kuchora chora hivyo, basi wewe mnunulie tu daftari, mzoeshe achore kwenye madaftari, sio kwenye ukuta. Lakini usimfokee kisa anachora, kwa sababu huwezi jua baadaye anaweza kuja kuwa nani. Na wengine sasa hivi wanachora chora, lakini sasa hivi taaluma zao waamini wameangukia kwenye kupaka rangi nyumba na wanajipatia pesa. Lakini zamani ukiwauliza nakwambia mimi nilikuwa napenda sana kuchora ukuta nini, kondo hivyo. Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba mwingine akamshauri Tunda akamwambia unatakiwa umpe daftari achore humo. Sasa kama ana penseli unategemea atachorea wapi? Watoto wa AGE mara nyingi wanapenda kuandika andika kila sehemu, ni kiasi cha kuwezeshea tu, yani cha kuwazoesha sehemu sahihi ili wajikipu busy kuandika huko. Unaona? Lakini mwingine akasema Tunda sijapenda. Wewe si unaona mtoto anasali kabisa, unasema drama jamani. Unaona? Lakini mwingine akasema we Tunda usimkaripie sana, hiyo stage ni ya kujifunza hivyo, kwa hiyo mtafutie ubao au vitabu vya picha. Kwa wengine wamejikuta wakimshauri hivyo, lakini wengine wanamwambia hebu mrudishe huyo mtoto kwa Wema Sepetu tu. Kama unahisi hizo ni drama, naomba tu mrudishe kwa Wema Sepetu. Je, nawe ulikuwa unapenda namna ambavyo Wema Sepetu anaishi na huyo mtoto aweze kurudi kule ama ni aje, ni vipi? Achilie comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi basi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kubaki na.